Yo, mambo vipi? It's another time kupitia Mashamsham TV tunakusogezea updates kali kama ilivyo ada yetu. Basi nakukumbusha kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye channel hii, tunakukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata updates na taarifa zote kali tutakazokuwa tukisogezea hapa. Noma sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vimetrendi sana huko Instagram kwa siku ya leo ni hili sakata la Vanny Boy Rayvanny pamoja na Paula kuonekana kama hao wana bifu kuhusiana na yule mtoto Amara. Kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri, within kama 2 weeks ago Paula aliweza kujifungua binti wa kike ambaye anaenda kwa jina la Amara na watu wote wamekuwa wakimpongeza, lakini kubwa ambalo liloweza kuzua utata na mtafaruko mtandaoni ni baada tu ya Rayvanny kujitokeza na kudai kwamba moja kwa moja huenda yule mtoto akawa ni wa kwake. Sasa sakata hilo bado linazidi kuwa la moto sana. Kwa upande wa mama mtu Kajala ama bibi ameweza kulivalia njuga na kudai kwamba Rayvanny anatafuta kiki na kitakachomkuta ni kitu kizito, kwamba hawatokubali kwa sababu ukiangalia Marioo tayari ameshagharamia na ametumia gharama nyingi sana kwenye uangalizi wa Paula tangia akiwa ni mjamzito mpaka kufikia kujifungua. Hivyo basi itakuwa ni kitu kigumu sana kwa mwanaume yoyote kuweza kukubaliana na hili ambalo Rayvanny analisema. Lakini tukiangalia comment za baadhi ya mashabiki wamedai kwamba ni vizuri wakaenda wakafanya DNA test ili kila mmoja apate kujiridhisha na matokeo hayo. Lakini licha ya hapo pia watu kama vile akina Juma Lokole kupitia kipindi cha Mashamsham pale Wasafi wameweza pia kulizungumzia hili na kuthibitisha kwamba huenda bwana Rayvanny akawa anakosea kwa sababu Juma ni mtu wa karibu sana na familia ya Paula, hivyo basi anaelewa mishi pamoja na mitikasi yote ya kifamilia hiyo. Sasa wewe kama mshabiki mpendwa pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili twende wote kwa pamoja sawa katika hili ambalo linazidi kuendelea. Have a good time till the next time. Umetisha ile kinoma noma.